Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo ambayo nimeyasema, nitumie sasa fursa hii kutoa mwongozo mmojawapo kati ya miongozo mingi ambayo bado inasubiriwa, lakini leo tutatoa mwongozo mmoja ambao uliombwa na Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava kuhusu maneno yaliyotumika na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara siku ya tarehe 5 Mei 2023. Waheshimiwa wabunge, mnamo tarehe 9 Mei wakati wa kipindi cha jioni katika kikao cha 22 cha mkutano wa 11 wa Bunge, Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava alisimama na kuomba mwongozo wa Spika chini ya kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge kuhusu maneno yaliyotolewa na Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara wakati akihitimisha hoja ya bajeti ya wizara hiyo siku ya Ijumaa tarehe 5 Mei 2023. Waheshimiwa wabunge, katika maombi ya mwongozo pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mnzava alieleza kuwa Mheshimiwa Waziri, na nukuu, "Na washukuru wabunge ambao wengine wameniambia na wengine wamenionyesha picha za watu waliokuwa wakizunguka kuwaomba wabunge waunge mkono kulipinga jambo hili ndani ya bunge hili. Waheshimiwa wabunge, ninaomba tusitumike." Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mnzava aliendelea kueleza kuwa anaona maneno hayo yanagusa moja kwa moja heshima, uhuru na majadiliano na mijadala ndani ya bunge. Hivyo aliomba mwongozo wa Spika kama maneno hayo ni maneno sahihi kutumika ndani ya bunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya Mheshimiwa Mnzava kuomba mwongozo huo, nilitoa ufafanuzi wa masharti ya kanuni ya 76 yanayosimamia mambo ya mwongozo. Kwa mujibu wa kanuni hii, mbunge anapaswa kuomba mwongozo kwa jambo linalokuwa limetokea mapema siku hiyo ambayo mwongozo unakuwa umeombwa. Aidha, nililieleza bunge kuwa jambo ambalo Mheshimiwa Mnzava aliliombea mwongozo halikuwa limetokea siku hiyo, ila kwa sababu Mheshimiwa Mnzava alieleza kwamba maneno yaliyotumiwa na Mheshimiwa Waziri yanagusa moja kwa moja heshima, uhuru wa majadiliano na mjadala ndani ya bunge, niliahidi kulitazama jambo hilo. Waheshimiwa wabunge, niliahidi kufuatilia taarifa rasmi za bunge pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Mnzava ili kujiridhisha iwapo maneno yaliyotumiwa na Mheshimiwa Waziri yalikuwa sahihi kutumiwa ndani ya bunge, alafu nitatoa pengine si mwongozo lakini maelezo kuhusu jambo hilo. Waheshimiwa wabunge, nilirejea taarifa rasmi za bunge za tarehe 5 Mei 2023 na kubaini kwamba Mheshimiwa Waziri alieleza kuhusu mapungufu ya usajili na upatikanaji wa taarifa za kampuni ya Chalinze Cement. Aidha, alifafanua kwamba wizara imekuwa ikifanyia kazi changamoto hizo. Pamoja na maelezo mengine ya ufafanuzi kuhusu hoja yake, Mheshimiwa Waziri alitumia maneno yafuatayo na nukuu: Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa wabunge wenye dhamira njema ya kulinda jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuita wawekezaji kutoka nje na kuwalinda wawekezaji wa ndani ambao tayari walishawekeza, na washukuru sana. Wapo walioniambia na wengine wamenionyesha mpaka picha ya watu hao wakizunguka kwa wabunge kuwaeleza msaidie kupinga jambo hili. Aidha, mwisho wa kunukuu. Aidha, Mheshimiwa Waziri aliendelea na kueleza kuwa, na nukuu, Waheshimiwa wabunge, naomba tuchukue tahadhari ya hali ya juu na watu wasiolitakia mema taifa letu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuibrand Tanzania. Wawekezaji wengi wanakuja. Nimesema kwa mwaka mmoja tuna wawekezaji 240, hawakuwahi kutokea katika historia ya miaka 60 ya taifa letu. Yametokea sasa, tusitumike. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, itakumbukwa kuwa wakati wa uchangiaji wa bajeti ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, wabunge waligawanyika kuhusu swala la kampuni ya Twiga Cement na Tanga Cement kuungana. Katika majadiliano hayo, baadhi ya wabunge walitoa maoni yanayounga mkono mchakato wa kuunganishwa kwa kampuni hizo, wengine walikuwa na maoni kwamba kampuni hizo zisiungane na wengine walipendekeza kampuni hizo ziungane kwa masharti mahususi walioyapendekeza. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupitia Hansard, Na kulinganisha na maombi ya mwongozo wa Mheshimiwa Mnzava, nimejiridhisha kuwa ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri alitamka maneno hayo yaliyolalamikiwa na Mheshimiwa Mnzava. Waheshimiwa Wabunge, ibara ya 100 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki na uhuru kwa wabunge kujadili jambo lolote ndani ya Bunge na kwamba haitakuwa haki kwa majadiliano hayo kujadiliwa au kuhojiwa. Ibara hiyo inaeleza kama ifuatavyo na nukuu: Kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika Bunge na uhuru huo hautavunjwa wala kuhojiwa na chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano au katika mahakama au mahali penginepo nje ya Bunge. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa wabunge, maneno yaliyotumiwa na Mheshimiwa Waziri yanakinzana na masharti ya ibara ya 100 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba kwa sababu yanagusa moja kwa moja heshima, uhuru na majadiliano na uhuru wa majadiliano na mijadala ndani ya Bunge. Iwapo maneno hayo yataachwa kwenye Hansard, yatakuwa yanaashiria kwamba wapo wabunge wanaounga mkono na wapo wabunge wengine wasiounga mkono shughuli za maendeleo nchini ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Hansard zitaonyesha kwamba wapo wabunge ambao wanatumiwa na kushawishiwa na watu wenye nia mbaya na maendeleo ya nchi yetu wakati wa kujadili hoja bungeni. Kwa hiyo maneno hayo kwa hivyo si maneno yanayofaa kutumiwa ndani ya Bunge. Waheshimiwa wabunge, kutokana na kasoro hiyo, maneno hayo hayafai kuendelea kuwepo kwenye kumbukumbu za Bunge, hivyo maneno hayo yanafutwa kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Waheshimiwa wabunge, kwa hiyo hoja iliyokuwa imeletwa na Mheshimiwa Mnzava inamalizika kwa hatua hii.